Nakuapia hili jambo kwa sababu mimi mwenyewe linanisumbua. Kwa mtu anakupa, kwa sababu kwangu mimi hili jambo ni rahisi tiba yako. Kwa hiyo kwa nini yani na nafasi hiyo sitaki nini nafasi hiyo Mungu alhamdulillah kanijalia. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia uta nini na nani yangu. Mimi dokta nataka nikuandike mpaka nyumbani ili upajue yani kabisa, lakini mwenyewe tu.
Si ndio nasema, yaani ungeniambia kauli hiyo si ningeshuka hata chini.
Umeona? Yeah. Kwa nini sasa dokta?
Ndio nakwambia tu, yaani ungeniambia kauli hiyo kama bwana, nikipona nitakupa zawadi hata chini, si ningeshuka. Umesema ni Muislamu, si ndio?
Ni Muislamu nikiwa ndani hili swala ndio nimekuja kulijua. Ndio maana nikamwambia nimetoka.
Umetoka Amerika, umesema umekuja pale, ninalokumbuka niambia bwana, mimi nimetoka Amerika nimekufuata wewe, si ndio?
Aha.
Pesa kwangu sio tatizo, nitatulie tatizo langu.
Ndio. Nitatulia tatizo langu.
Nafikiri ndio kauli nzuri.
Hiyo ni kauli nzuri nikwambia.
Basi tuiache hivyo hivyo, tuiache hivyo hivyo.
Ni yeah. Na uji wangu kutoka huko kote, lengo langu, ya akili yangu, niliona watu kama kwanza kabla kwe nilimwona mtu mmoja yuko mitaa ya huku West Africa, katika kutafuta tafuta hivi Google kama West Africa.
Mm, mm,
Kwa bahati kama Mungu tu, kuna siku kuna dada tunaongea tu, ni shemeji yangu, siku moja akatuma tu, akasema Tanzania, tazama, akanitumia nini yako wewe, hii iko Tanzania.
mm, mm,
Nikasema alhamdulillah, nyumbani sasa.
mm.
Mimi nikatafuta namba, nikaingia kwenye mtandao sasa, nikakuona sasa ukihubiri, nikawa bize sana katika kufuatilia, bize bize, nikasema hii sasa ndio hope yangu, hii ni nyumbani. Nikaona 419 tena nikasave kabisa Dr. Msigwa 419, nikaikamata ile namba mpaka nafika hapa. Unaona? Kwa hiyo yani tuombe Mungu tujalie, lakini nadhani utaona utachosema katika wale watu, yule alikuwa muungwana, mimi ni muungwana kweli yani, sio nakumbuka, najua fadhila ni nini, na najua fadhila ni nini. Hii dokta, mimi ni mara yangu ya kwanza katika kupima yani hivi. Sasa hii nieleze hichi kipimo yani.
Ah, mbona una haraka? Ndio maana na wasiwasi. Kuwa na subira, tuko hapa wawili, watatu Mungu.
Watatu Mungu inshallah.
Ehe, tuwe na subira, tuwe tuna subira.
Inshallah.
Dakika 10 sio nyingi, nitakupa.
Ah, sasa
Ila nimewacha watu sababu kidogo watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo nikaona kuna mtu mmoja ananipigia simu anasema kuna rafiki yangu mmoja Omani, huyo mwanamke sio ni rafiki yake sio ndugu yake, kitu kama hicho, ana tatizo naye la uvimbe, si uvimbe, si protini, sikumbuki vizuri.
ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kanipigia sasa, kuna mtu alinipigia sasa, sikumbuki ndo huyo au ndo yupi, sikumbuki. Sasa tatizo simu zangu inapigwa na watu wengi sana Kwa hiyo kukariri huyu ni fulani kidogo inakuwa changamoto.
Na watu wengi. Na watu wengi ni kweli. Wenzako. Na watu wengi.
Inakuwa changamoto.
Na watu wengi sana. Je, dokta, ile bawasili una dawa yote yani ya bawasili?
Nani mwenye bawasiri?
Mimi binafsi yani nakaa, unajua zamani mimi naweza nikakaa siku 3 kupata choo.
Hiyo hiyo dawa unayotumia itakumalizia tatizo lako lote, kama ni bawasiri, kama ni nini, yote itaondoa.
Sasa inshallah. Sasa manake hilo tatizo nilikuwa nalo. Sasa hivi toka kutumia dawa zako napata choo vizuri, yani ambapo kiko nilikuwa mimi sipati choo kila siku, lakini sasa hivi napata kila siku.
Mm, mm, mm,
Umeona? Yani kila siku ya Mungu ni lazima niende chooni.
mm,
Na kwa hiyo yani ndio maana nikasema ni labda niulizie hivyo, lakini zamani siko hivyo, na nilikuwa nikipata choo kigumu baada ya siku 3 nitatoka damu.
mm,
No. No.
mm,
Huwa anatoka damu nikipata choo kigumu. Kwa hiyo nadhani
mm.
wanasema hata pressure hii inasaidia, inatia kwa sababu niko na pressure pia na toka nije sijapima ile pressure, lakini natumia vidonge na sijaacha, lakini lengo langu nipite pharmacy ninunue mashine nijicheki mimi mwenyewe, kwa sababu uliniambia nakumbuka hii mpaka pressure.
Inatibu, sio kusaidia. Mm, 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 mm.
Unaona? Na kweli si
Ah, lakini kwa sababu ina tatizo miili yenu Kubwa.
Mwili mkubwa ni kweli.
Na kama ulikuwa upati choo, sasa hivi unapata choo kila siku, basi nafikiri hayo mengine nikiondoa pressure.
Unalala kila siku. Ah, sawa sawa.
Nikiondoa.
Sasa hivi alhamdulillah, choo mimi nilikuwa simpata hiyo choo kwa kila siku, unaweza kaa siku 3.
Mimi naomba nikuulize maswali matatu tu.
Naam,
Swali la kwanza,
ndio
wewe ni Muislamu kabisa?
kwa baba na mama, na nimezaliwa yani kabisa kwenye dini na imani ya dini ninayo, na alhamdulillah Mungu kanijalia nimejenga msikiti na nyumbani nakoishi, nadhani Zanzibar ushafika
Vizuri sana, maarufu sana.
Mwembe Shauri, kama unavyojua karibu na Kariakoo kiwanja cha watoto kunaitwa Mwembe Shauri, kuna msikiti mkubwa wa serikali. Nyumba yetu inatizama kibla ya ghorofa hivi na madrasa iko ndani, nimejenga mimi. Kwa hiyo imani ya dini ninayo.
Haya, mimi nimekutibu HIV.
Naam,
HIV hakuna.
naam.
Nimemaliza. Sasa ukionyesha ule utu wako, mimi nitakupa chanjo miaka 9, hutopata aina yoyote ya virus.
Mimi dokta wala si.